ACT. Wananchi, ugeni wetu wa leo. Wananchi, ugeni wetu wa leo. Tupokee, tupokee kwa upendo, moyo mkunjufu. Ni mheshimiwa, ni mheshimiwa ndugu Omo, mgeni wetu. Ni makamo, ni makamo rais wetu wa Zanzibar. ACT, ACT, wazalendo twajivunia Tunduru.
Sababu nyingine ya kuja ni kuja kusikiliza kero zenu na changamoto mbalimbali. Niwahakikishie tu kwamba viongozi wetu wamekuwa wakizifikisha changamoto za wakulima, changamoto mbalimbali zinazohusiana na mazao, zinazohusiana pia na uvamizi wa mashamba yetu na tembo na changamoto mbalimbali. Na nyingine nimeziona wakati napita kuja huku za barabara na nyingine zote. Naomba niwahakikishie kwamba kwa heshima ya chama chenu, kwa heshima ya Lukumbule, nitazichukua, nimezichukua na tutakwenda kuzifanyia kazi. Naomba hilo niwaahidi, na tutakapokuja tena mtakuja kutuuliza kwamba changamoto zile mmezifanyia kazi na tumeona matokeo yake. Na mimi niwaahidi kwamba hilo tutaliendeleza, ndio ambalo mmetutuma, na kwa kupitia vigogo hawa wawili na mwenyekiti wetu, kazi hiyo tuwaahidi kwamba tutashirikiana nao katika kuiendeleza kwa ajili ya maslahi ya wananchi wote, kama chama chetu kinavyosema kwamba taifa la wote.
Fursa hii kukaribisha mkoa wa Mtwara. Mkoa huu ni kilomita za mraba 16,720 kama hekta 1,672,000.
Kama mnavyofahamu kwamba kwa upande wa kwetu Zanzibar, kwa mfumo wetu tuna mfumo wetu wa serikali ya umoja wa kitaifa, na chini ya mfumo ule tumo kwenye serikali kwa sasa hivi vyama viwili, Chama cha Mapinduzi kama ndio chama kinachoongoza, na sisi chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho ni shiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Tunashukuru kwamba sisi tumeonyesha njia kwa pengine kwa Watanzania wote kwamba inawezekana. Vyama ni masuala ya kutofautiana katika mawazo, lakini mnaweza mkatofautiana na mkajenga, mkabaki kuwa wamoja na mkajenga nchi yenu katika kwa ajili kwa kutumia mawazo ya pande zote.
Mimi leo mnaweza kuona labda makamu wa rais ndio labda ndio ulionivutia. Huu haulipi school fee ya mwanangu. Mimi nilikuwa nimefanya kazi humo serikalini, nimekuwemo, nimeanza mwanasheria wa kawaida, nikawa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu wa Wizara ya Sheria kwa miaka 9. Nikaenda kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, nikawa mkurugenzi wa mashtaka miaka 9. Nimekuwa mwanasheria mkuu kwa miaka 4. Na hapo katikati mimi Zanzibar, mkisikia serikali inakusanya mapato, mapato yameongezeka, Ndio nilioanzisha ile chombo cha kukusanya mapato, Bodi ya Mapato ya Zanzibar, sasa hivi inaitwa Mamlaka ya Mapato. Mwaka 97 nilikuwepo pale miaka 6. Serikali iliniamini kuwa muanzilishi wa Bodi ya Mapato Zanzibar. Lakini ilipofika siku ya kusema kwamba no, wananchi wa Zanzibar haki zao ni hizi, maslaha yao ni haya, sikuvutiwa na maslahi ya nafasi ya mwanasheria mkuu. Nikawaambia mimi si mwanasheria mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi si mwanasheria mkuu wa aliyeniteua, mimi ni mwanasheria mkuu wa Wazanzibari kulinda haki zao na maslaha yao, na ninapoyaona kwamba hayatimizwi, huu wanasheria mkuu huu hautimii hata sanda yangu. Nimetoka hapo nikapewa heshima ya kuiwakilisha Afrika nzima katika chombo kinachoendesha shirika la Umoja wa Mataifa la ubunifu, wanaita World Intellectual Property Organization, Geneva. Nikaenda kuwa mjumbe katika bodi ile ya watu 7, mmoja kutoka kila bara au zone. Mimi nikaingia kwa niaba ya Afrika na nimegombea nafasi hii na watu 129 wa Afrika nzima, lakini wakasema wewe ndio utatufaa. Nimekuwa kule kwa mkataba wa miaka 6, lakini kabla mkataba haujamalizika wenzangu waliponiambia, bwana, tunaona wewe mahali mkaondoka, njoo tufanye kazi, tupeleke dhamira mbele hii, tuwahudumie, tuwatumikie wananchi wetu na wenzetu. Nikasema elimu ni dhamana, na kwa vile mimi ninayajua yanayohitajika, wacha niache yote haya niende nikaungane na wenzangu tupeleke nchi mbele.
Kwa salama na amani tumetulia bila ya ghasia kamwe. We Mheshimiwa Masoud, una vipambo vinavyovutia watu. Kuja kututembelea twende. Unazo sifa. We Mheshimiwa Masoud, una vipambo vinavyovutia watu. Kuja kututembelea na kutuona kwa vile una sifa yako ya kwanza. Kukilinda chama chetu hicho hakina misukosuko kama vilivyo kwa vyama vingi. Na kisha umepambika kwa mazingira mazuri sana kuanzia visiwani na bara yote mazingira yako bora.
Ndugu Masoud, we are sorry. Kizululi, we are sorry. We are sorry and happy. We are sorry to say goodbye. We are sorry and happy. We are sorry to say goodbye. We are sorry. We are sorry and happy. We are sorry to say goodbye.
Imeitika jina.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, karibu sana Lindi.
Asante sana, nashukuru.
Wanalindi wanakukaribisha, karibu sana.
Asante. Asante.
Niwaambie karibuni. Na mimi nimeshakuwa mwenyeji, niwaambie karibuni. Nimesikia changamoto nyingi nyingi sana zinazotukabili za korosho. Mimi nitawashauri wenzangu kwenye serikali ya Muungano, tunazungumza ni wenzetu, wengi ni marafiki zetu. Mimi nitawaomba kwanza waje waangalie Zanzibar tunafanya nini kwenye karafuu. Karafuu Zanzibar haina tozo hata moja, baada ya ile 20% wanayochukua serikali, haina tozo hata senti moja. Kwa hivyo mnagawana mapema, mnajuana. Karafuu umeuza shilingi ngapi? Nimeuza dola 8,500 za kwangu hizi hapa, hakuna ubishi. Kule Zanzibar hii ukiwaambia stakabadhi ghalani watakuuliza nini? Yaani nikampe mtu karafuu yangu anipe baada ya miezi 3 na kichaa basi ndio atakapokuambia. Atakwambiaje? Basi na kichaa. Korosho ni biashara. Sisi tunavyoamini kwamba wajibu wa serikali ni kumwezesha mkulima wa korosho akafanya biashara ya korosho, sio akawa mtumwa wa wafanyabiashara ya korosho. Hii haiwezekani. Huwezi kumtoa mtu huyu katika umaskini kama hata tulikataza utumwa. Utumwa umekatazwa duniani. Leo tumewaweka wakulima wa korosho kwenye utumwa, kwa sababu analazimika, maskini hana la kufanya, lazima alime korosho, lakini anayefaidika na korosho ni bwana mkubwa, yuko hata haujui mkorosho umekaaje. Yote yaliyotokea Kilwa Kivinje nayafahamu, yote yaliyotokea ya kuvurugwa au juhudi za kuvuruga hii ziara ya Kilwa nafahamu, na ndio maana leo ya kwenda njia nne. Nimekwenda njia nne kusema tu kwamba hivi ndio tunavyofanya kazi serikali. Mimi ni kiongozi wa serikali sawa, lakini nimekuja kwenye ziara hii kwa shughuli za chama changu cha siasa. Na kama chama changu cha siasa nafanya kazi kwa watu, lazima niwafate watu, lazima niwafate watu. Ukisema kwamba huku mazingira mabaya, huku hakwendeki, mimi nitakusikiliza, lakini lazima tufike pahala nafahamu kwamba kama watu hakwendeki, alofanya hakwendeki ni sisi serikali. Lakini kwa wanachama na kama mtumishi wa watu, lazima niende huko wasikofika. Imekuwaje wao wakakaa, wao wakafika, wao wakaishi kama kule msikitini, wao wanasalije, mimi nishindwe kusali? Kule Unguja kuna kisiwa kinaitwa Tumbatu. Nilipotaka kwenda kutembelea, mambo yakawa mengi kweli kweli, manake mazingira, utalala wapi? Nitaambia nitalala hapo wanapolala watu. Na ndio maana mimi nimekuwa kiongozi wa mwanzo kwenda kulala Tumbatu siku mbili, kulala kwa watu, kulala na watu siku mbili, na kushiriki kwenye shughuli zao dhikri mpaka usiku saa 8, kwa sababu huo ndio utumishi wa watu. Tumefikishwa pahala watumishi wa umma wameaminishwa kwamba wao ni watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Wameaminishwa kwamba wao ni lazima wafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini matokeo yake tumefikishwa pahala anachaguliwa mtu katika nafasi inayohitaji utaalamu, na utaalamu hana. Utaalamu alionao ni kuwa chawa chawa. Kwa hivyo leo tumefika pahala tuna watendaji wa serikali wanaolijua wao ni uchawa, wanaolijua wao ni kukweza na kujikweza kwa watumishi na kwa watendaji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Dunia nzima hakuna hilo. Dunia nzima mtumishi wa serikali hatakiwi kujihusisha na chama. Ikiwa mbovu umempa nafasi kwa sababu ya uchawa, huyo hatakuwa na uwezo wa kufikiri, kwa sababu tokea mwanzo hakupewa nafasi kwa sababu ya uwezo. Ndiyo maana leo unakuta kwamba tuna mambo ya ajabu ajabu katika nchi yetu. Ni sawa sana kwamba mna timu, lakini katika timu ile ili upate nafasi ya kucheza, ili upewe nafasi uende ukacheze, inategemea namna gani unavyomnyenyekea kocha. Asubuhi uende ukamwamkie, ukamfulie nguo. Lazima uwe chawa wa kocha ndio utacheza. Kwa hivyo, kwa sababu na kocha naye anaabudu, anapenda kunyenyekewa, ndio maana anaowatia uwanjani ni wachezaji wabovu, ni wachezaji wanaojua namna ya kunyenyekea, sio namna ya kucheza. Ndio maana Tanzania tunafungwa magoli mengi kwenye maendeleo.
Nikuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutupa ulinzi, aendelee kutupa afya njema ili tusukume mbele maendeleo ya Watanzania. Karibu sana Lindi, wakati mwingine ukiwa na nafasi.
Sisi Watanzania tuna imani na Omo. Watanzania tuna imani na Omo. Watanzania tuna imani na Omo. Omo ni mpambanaji wote. Nyama Omo. Omo. Huyu Omo.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, lakini pia makamu mwenyekiti wa ACT Zanzibar. Nichukue fursa hii kukukaribisha sana wewe pamoja na msafara wako ndani ya wilaya ya Rufiji.